Watatumia. Sasa ninavyosema hili ni jambo la hatari, hatari sana, na linaogopesha, linatishia maisha ya waandishi wa habari. Baada ya hapo ningependa tu kupongeza kwa kuunda kamati ya kushughulikia jambo hili. Sisi tuko very anxious kungoja matokeo ili tufahamu kwanza yaliyotokea ni kweli kwa pande zote mbili, upande wetu sio waandishi wa habari na upande wa mkuu wa mkoa na watu wake, na pia zaidi tutachukua hatua gani. Sasa isiishie tu kwamba tutagundua kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi basi tukalala. Tunataka kufahamu ni hatua gani zitachukuliwa ili tujisikie sasa tuna usalama. Kama hatua zitachukuliwa tutafahamu itaendelea tu. Labda sio siku nyingine atakuja na helicopter ama aanguke juu ya studio za Clouds ama mbinu nyingine yote. Kwa hiyo matokeo ya uchunguzi yaishie kwenye hatua za kuhakikisha kwamba kitu kama hiki hakitakao kitokee sana kwa nyingine. Chochote kitakachoamua Mheshimiwa Waziri, lazima kuweko na formal apology kwa Clouds, kwa sababu Clouds walikuwa wanafuata kanuni za uandishi wa habari ambao kama hakufuata wewe ulikuwa mtu wa kwanza kusema vifungeni. Sasa kwa hivyo lazima kuwe na apology, kuomba msamaha kwa Clouds na watu wake, na whoever is concerned aseme hatarudia tena. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba tena kushukuru kwa hatua ulizochukua very fast. Tunafarajika sana. Na kwa waandishi habari, ningependa tu kuambia kwamba kwa imani yangu mimi tuna rais ambaye anatupenda, kuna nchi watu wananchi Tanzania wanapenda waandishi wa habari, na tuna waziri ambaye anatupenda sana. Lakini haya mapenzi yaonyeshwe kwa vitendo. Asante sana.
Niseme kwamba taarifa itakayopatikana kutokana na hii timu tutaitangaza hadharani baada ya hayo masaa 24. Hatutaficha kitu, tutatangaza yote hadharani na hatua tutakazozichukua tutazisema hadharani. Kwa hiyo bila shaka tutakuwa na press conference baada ya kazi hii kumalizika. Labda kama yako maswali machache ya haraka haraka, kama hamna tumalize hapa. Nadhani inatosha, eh?
Lakini kabla kutoka hapa, ningetaka kuambia kitu kimoja. Sura moja ya mwandishi wa habari kweli ni kutokuwa mwoga. Hili lisiwaogopeshe mkaacha kufanya kazi zenu kama kawaida. Woga ni adui mkubwa sana wa waandishi wa habari. Lakini mwandishi wa habari jasiri haogopi, anafanya kazi yake, mradi anafanya kihalali na katika kufuata kanuni za tasnia yetu. Please don't get scared.
Naam.
Anasikika eh? Sawa. Mimi naitwa Sultan Juma kutoka Kwanza TV. Nina swali kwa waziri.
Naam.
Na mabenki waga yana ulinzi. Na katika hili ambalo limetokea, kama waziri wa dhamana wa habari, labda una mpango gani au labda unaona kuna umuhimu gani kuwepo kwa ulinzi kwa vyombo vya habari ili kuepusha uvamizi unaweza kutokea kama mambo yametokea?
Kwanza ni kweli kwamba taasisi nyingi za serikali zina ulinzi. Vyombo vingi, vituo vingi vya habari vina ulinzi binafsi ukiacha vile vya serikali. Leo tuna redio karibia 145 huko mikoani, ndogo ndogo na kubwa na ngapi. Sina hakika kama tunaweza kupeleka ulinzi huo mkubwa wa kiasi hicho kwa kila mahali, lakini pengine hebu tusubiri tuone matokeo ya ripoti hii, tueleze hili jambo lilitokeaje, udhaifu ulikuwa wapi, alafu then baada ya pale tunaweza tukazungumza huko kama ni kwenye ulinzi. Lakini hivi ulinzi katika hali ya kawaida, amekuja mkuu wa mkoa, polisi watafanyaje? Si watapiga saluti na kufungua geti? Kwa hiyo sidhani kama hoja ni ulinzi.
Asante Mheshimiwa Waziri, naitwa Stella Salame kutoka ITV na maswali mawili kwako moja na kwa mkurugenzi wa Clouds. Mheshimiwa Waziri, ni mwanahabari mwenzetu na umeona umesema kwamba tasnia imebakwa na mheshimiwa kwa mkoa. Wewe kama mwanahabari unadhani pengine viongozi wa aina hii bado ni rafiki kwenye tasnia ya habari kwa maoni yako binafsi? Lakini pia kwa mkurugenzi wa Clouds, nimefanya kazi kubwa sana na Mheshimiwa RC. Ataendelea kuwa rafiki wa Clouds au nini ambacho unafanya?
Labda niseme kutumia neno kubaka pengine ni kubwa, na mimi nilitumia neno kunajisi. Nachosema ni kwamba sisemi mkuu wa mkoa amenajisi, nasema kitendo cha namna hii kina najisi uhuru wa vyombo vya habari. Sasa whether amekifanya yeye kwa namna gani, ndio maana kamati nataka sasa ikatuletee matokeo. Matokeo yakipatikana then tuta conclude. Lakini nasema kitendo cha namna hii tumezoea kuona matukio haya yakitokea nchi imepinduliwa, watu wanakwenda studio na bunduki na nini, wanaenda kutangaza kupindua nchi. Sasa inapotokea kwenye nchi ambayo haijapinduliwa, rais yupo, halafu watu wanaingia studio na bunduki na nini, nadhani kidogo inaleta sura ambayo sio sawa sawa. Sasa whether anatakiwa kuendelea kuwepo au kutokuwepo, kwanza tusubiri ripoti, halafu ipo mamlaka yenye dhamana naye. Baada ya ripoti tutaona namna ya kufanya.
Mimi nitalijibu la kwako. Hakuna binadamu ambaye ni msafi, sio? Kama yeye ataona kwamba kweli alikosea na akatuomba radhi, kwa nini asiwe rafiki? Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye ni msafi kwa 100%, lakini inabidi akiri kwamba kitendo kilichofanyika hakikuwa kitendo sahihi. Sasa na sisi tusingefika hapa kama kweli angefanya, kwa sababu ana nafasi kabisa ya kuongea na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo kisingefanyika kitendo kile. Kwa hiyo kama ataomba radhi, hatuna sababu ya kutokuwa rafiki.
Swali la mwisho nadhani muda umeisha.
Naitwa David Shaw, natokea TV1. Swali langu kwako waziri, kwa hivi karibuni tumeonekana uhuru wa vyombo vya habari unatokomea, yaani unapotea kila kukicha, na kitendo hiki kimedhihirisha kwamba kweli uhuru wa habari unapotea. Wewe kama waziri umejipanga vipi kutetea uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu sisi tunasimama kwa niaba ya wananchi? Umejipanga vipi kutetea hili swala?
Kwanza unajua hapa tulikuwa tuna sheria ambazo zilikuwa zinasimamia tasnia ya habari. Kuna sheria ya utangazaji na kuna sheria ya print media ambazo nyingi zilikuwa zimepitwa wakati. Sheria ile ya print media ilikuwa ya mwaka 76. Tumetunga sheria ndani ya mwaka mmoja ambao nimekuwa waziri, tumetunga sheria na sheria ile ya huduma za habari, article number 7 nadhani inazungumzia haki za wanahabari. Mle ndani zimo haki zao. Kwa hiyo hili jambo lipo kwa mujibu wa sheria. Sasa kinachofuata ni kuisimamia sheria itekelezwe. Na ni kweli kwamba, na mimi ndio maana nimechukua hizi hatua leo haraka, kwa sababu tumeanza kuona dalili za hasa wanasiasa kukosa ngozi ngumu. Kwa sababu ukiwa mwanasiasa lazima ukubali kuwa na ngozi ngumu. Mimi nimefanya siasa miaka 16. Nimesikia yaliyotokea Arumeru, nimesikia yaliyotokea Kahama, nimesikia maeneo mengi yanatokea, yanaanza kutokea kama vile kuna watu wanataka kuanza kuwa juu ya kila kitu, kwamba ukiwa mwanasiasa sasa umepewa madaraka unaweza kuamua stori gani iende, stori gani isiende, stori gani ichapweje, iandikweje. Hili halitavumilika, na nadhani ngojeni tupate matokeo ya utafiti huu wa haya masaa 24, alafu tutachukua hatua, na hapo ndio utaona ni kwa kiasi gani tunauheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Vinginevyo mimi sitakiwi kuwepo hapa kama vyombo vya habari nchi hii havitakuwa na uhuru wa kutosha. Then me, why am I here? Sheria ipo, mikataba ipo, katiba ipo, halafu kinachotakiwa ni msimamizi tu. Sasa nikishindwa hata hilo kusimamia, then basi sifai.
Asanteni.
Una simu yako hapo.
Jamani, naomba tushuke chini kabisa kusudi tu.
Wale wanaotaka kusubiri kamati ya bunge kule chini.
Niende chini kabisa.
Hizi sio
Jamani, naomba tuende chini.